Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kama mnyama Simba msimu huu kidogo mambo hajamwendea vizuri, kiweza kushuhudia akiweza kupoteza takriban makombe matatu mfululizo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Aliweza kuondolewa na Orlando Pirates, akarudi kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, japo mambo ya kuendea vizuri, akaweza kumkuta mpinzani wake, anazungumzia klabu ya Young African, anaendelea kuweza kushika kasi kwenye michezo yake, huku akiendelea kuweza kufanya umafia, kitendo ambacho kikamfanya Simba kuweza kuendelea kupoteza yeye michezo yake, lakini Yanga akaweza kufanikiwa kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pia Simba aliweza kuondolewa kwenye kombe la FA na mpinzani wake huyo huyo klabu ya Young African, hivyo ameweza kuambulia kombe moja tu msimu huu, kombe la Mapinduzi Cup kule ambao aliweza kulipata kule, nazungumzia Zanzibar. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili na mambo yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli, ukiweza kushuhudia baada ya Moses Phiri kuweza kutua ndani ya kikosi cha Simba, huku Yanga wakiweza kujibu mapigo kwa kuweza kumtambulisha si mwingine bali Lazarus Kambole kutoka kule Kaizer Chiefs. Hatimaye leo hii majira muda huu wekundu wa Msimbazi kupitia kurasa zao wameweza kutangaza jambo lingine kubwa kuhusiana na mchezaji wao. Hapa nazungumzia Rally BWALYA, lefty magician, moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli ambao waliupiga mwingi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wameandika hivi: tumefikia makubaliano ya kumuuza mchezaji wetu Rally BWALYA. Taarifa yenyewe iko hivi, unaambiwa wameweza kuandika kwa heri Rally BWALYA, uongozi wa klabu yetu umefikia makubaliano ya kumuuza kiungo mshambuliaji Rally BWALYA kwa timu ambayo hatutaiweka wazi kwa sasa kutokana na matakwa ya kimkataba. Rally BWALYA atacheza mchezo wake wa mwisho Jumapili hii dhidi ya KMC na badala ya hapo ataruhusiwa kuondoa kwenda kujiunga na timu yake mpya ambayo inatarajia kuanza maandalizi ya msimu, yani pre-season hivi karibuni. Unaona, kwa heshima ya mchezaji ambaye amedumu nasi kwa misimu miwili, tutatumia mchezo wa Jumapili dhidi ya KMC utakaofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kumwaga rasmi nyota huyo raia wa Zanzibar, wa Zambia, kumrazi. Unaambia BWALYA alijiunga nasi Agosti 20 kutoka Power Dynamos ya Zambia kwa mkataba wa miaka 3, ambapo mpaka anaenda kujiunga na timu hiyo alikuwa amebakisha kandarasi ya mwaka mmoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Sasa kubwa zaidi ni BWALYA anaelekea wapi? Ni taarifa ambayo watu wengi wangependa kujiuliza. Kuna klabu mbili ambazo zinahusishwa kuweza kumsajili. Hapa nazungumzia Rally BWALYA, huku unaambiwa kwamba pia klabu ya Young African ilikuwa ikiweza kunyatia saini ya mchezaji huyo, na pia klabu ya Mazuru kutoka kule South Africa ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zikitaka saini ya Rally BWALYA. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia, je, Rally BWALYA huenda akajiunga na kikosi cha Yanga? Ndio maana amegoma kutaja timu ambayo anakwenda kwa uharaka kwa sababu ya kimkataba.
Je, tusubiri kuweza kusikia hiyo pre-season ataelekea wapi, Amazulu ama klabu ya Young African? Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka kwa Rally Bwalya ni wapi anaelekea. Je, ni upande wa mabingwa wa kihistoria mara 28 ama ni huko South Africa ambako inadaiwa kwamba ni kwenye klabu ya Amazulu?